Okay, mambo vipi?
Safi tu za kwako kabisa.
Safi mzee. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Asante.
Nataka kujua idea ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya kazi hii.
Idea haikuwa ya kwangu niseme, kilichofanyika ni kwamba nilishika mkono na mtu ambaye alinielekeza akanipeleka pale Mpo Africa Studios.
Mm,
Nilipofika pale nikakuta ile nyimbo tayari ipo kama demo.
mm,
Nilivyoisikilizishwa nikaipenda sana, nikasema naomba niifanye.
mm.
Ndo nikapewa basi nikawa na mimi nimeweka vocals zangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hujashiriki katika uandishi wala chochote.
Uandishi sio wangu, pale yangu ni sauti tu na kuvaa uhalisia kuweka feelings.
Okay.
Yeah.
Mwandishi ni nani?
Mwandishi sijafahamu, mimi nilikuta Mpo Africa Studios. Mwanzoni nilidhani lakini sivyo, so naomba niseme kwamba nilikuta tu pale.
Okay.
Yeah, Ghostwriter.
Okay.
Mm.
Lakini kwa jinsi ambavyo naisikia ilivyotengenezwa, hata uandishi ni kama ameandika Lollipop,
Mm. Mhm. Lollipop ni producer, aliproduce ile nyimbo. So si ndio naelewa kwamba ni mwandishi, sema siwezi nikampa credit labda kama hajaandika yeye nyimbo.
lakini ni mwandishi pia.
Sikuambia kwamba mwandishi ni Lollipop. Najua kwamba ameproduce. Yeah.
Okay. Muziki ulianza muda gani?
Mziki nilianza kama miaka 3 hivi iliyopita, ilikuwa mwaka 2014.
Mm.
Nilijaribu niseme, nikafanya kuna ngoma ambazo nilizifanya hapo, na katika kuzifanya sikupata nafasi ya kuzitoa rasmi, nikawa nimerudi tena shuleni. Baada ya kurudi shule nilipokamilisha masomo yangu, nikarudi sasa nikajipanga vilivyo, ndo nikaanza na hii ngoma ya Salamu.
Kwa hiyo ni kazi yako ya kwanza tangu uanze muziki, yaani kuiachia.
Kuiachia ndio, kuiachia ni kazi yangu ya kwanza, lakini kurekodi niseme sio ya kwanza.
Okay.
Kuna ambazo zipo na Mungu akipenda zitakuja huko mbeleni.
Nyimbo ambazo umeziandika, yaani wewe ni mwandishi pia au mara nyingi huwa unaandikiwa?
Hapana, hizo nyimbo nyingine nimeandika mimi.
Okay.
Yeah, so ni mwandishi pia mara nyingine.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi sasa ikoje? Umeingia kwenye muziki rasmi au bado una mambo mengine ambayo unayafanya then muziki unagusagusa?
Nimeingia kwenye mziki rasmi, lakini pia nimeajiriwa, kwa hiyo nafanya vyote kwa mpigo. Kimziki ndio nimeingia rasmi kwa sababu kuna kazi ambazo nimeshazipanga kwamba baada ya hii tutafuata kazi fulani. Kwa hiyo nimeingia by full force niseme, lakini at the same time pia nafanya kazi ambayo nimeajiriwa na NGO inaitwa Tanzania Bora, na niko pale nikitetea haki za elimu kwa watoto wa kike pamoja na ushiriki wa wanawake katika masomo ya sayansi.
Mm. Okay. Unawezaje kumanage hivi vitu, muziki pamoja na kazi?
Ni ngumu, nisidanganye, ni ngumu kwa sababu masaa ya kazi ni yale yale, unatoka jioni alafu labda ukitoka jioni sasa ndo uanze kwenda studio. Kwa hiyo studio inakuwa ni usiku, alafu kutoka usiku kurudi nyumbani kupumzika, lakini bado kesho yake inabidi urudi kazini. Kwa hiyo ni ngumu lakini inawezekana, ni kujituma tu.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako, familia yako inakusupport vipi katika kazi za muziki?
Familia yangu imekuwa ikinisupport sana kuanzia mama yangu. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwake, lakini ndipo pale unapojua upendo wa mzazi ni wa kitofauti kabisa, kwa sababu hata kama alikuwa haelewi kwa nini nataka nifanye mziki vile ambavyo pamoja na kwamba nimesoma, lakini ananisupport sana kusema kweli. Ananisukuma, ananiambia angalia hiki, angalia kile, labda kinaweza kukusaidia. Na pia nikikwama katika kazi zangu ameshawahi pia kunisaidia kuzisukuma. Na dada zangu pamoja na kakaangu wote wamekuwa wakinisupport. Kusema kweli kila mtu katika maisha yangu ananisupport. Sijapata mtu ambaye amenipinga mpaka sasa.
Okay.
Yeah.
Wewe ni msichana ambaye unaingia kwenye muziki na kuna wasichana wengi wanafanya muziki. Kuna kitu gani ambacho umekiona alafu utakuja kukirekebisha?
Kusema ukweli kwa sasa hivi mapungufu ni machache sana kwamba waliopo kwenye game sasa hivi ni wanajituma na wanajituma, wanatoa kazi nzuri mpaka sisi ambao tunataka kuingia sasa inabidi waanze kujifikiria, je, kweli naweza nikafikia hiki kiwango? Kwa hiyo wanatusukuma na sisi ambao ndo kwanza tunaanza game tujitume zaidi na sisi pia tulete la ziada katika industry. So kusema kweli najifunza kutoka kwao kuliko kusema nikarekebishe lipi.
Okay.
Yeah.
Msanii gani ambaye unaona anakupa challenge sana kwenye muziki?
Man. Niseme mtu ambaye watu ambao nawaangalia kwamba ningetamani nifike walipo na ikiwezekana basi wote tuendelee kwa hapo, yani tusonge mbele. Namwangalia Vanessa, she's a hustler, ametupeleka mbali, ndo anayetuwakilisha niseme katika mziki katika upande wa wanawake internationally. Alafu pia kuna JAydee ambaye amekuwa kwenye game kwa kipindi kirefu.
Kuna watu ambao wanatoa nyimbo nzuri kila siku kama kina Navy Kenzo, Weusi, Diamond, siwezi nikamsahau Alikiba. Kusema kweli ni wengi. Yaani ninachofanyaga mimi naangalia kwa kila msanii ni kitu gani ambacho niangalie nijifunze, kitu gani ambacho wana challenge, yani kitu ambacho wanafanya kiutofauti, alafu na mimi nifanye zaidi au basi walau nifike, maana palipo ni pazuri.
Okay.
Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo umetoa kazi yako mpaka sasa, unaonaje feedback ya kwenye muziki? Tutafanikiwa?
Kufanikiwa tutafanikiwa. Kufanikiwa tutafanikiwa Mungu akipenda, kwa sababu tu ni kujipanga, kujituma na kuweka bidii na kumtanguliza Mungu. So hivyo vyote vinasaidia na pia katika kufanya mazoezi, kwa sababu unajua wanasema practice makes perfect. Kwa hiyo hata nikiachia ngoma sio kwamba ndio naacha kuimba au kwamba naimba tu katika kipindi cha show au vipi, hapana. Najitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara. Na nyimbo imepokelewa vizuri na mimi inanipa matumaini kwamba basi kama hii imepokelewa vizuri basi sio mwanzo mbaya kusema kweli, namshukuru Mungu. Yeah.
Challenge gani ambazo unakutana nazo tangu uingie kwenye muziki?
Challenge kwa sasa hivi, kwa sababu mimi niseme ni independent artist, kwamba sina management, kidogo inakuwa ina challenge zake sana sana katika ku finance tuseme projects, yani kutoa hela au kuinvest inakuwa ngumu kama uko peke yako. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakwamisha kazi au ikafanya kazi moja basi inachukua muda mrefu mpaka ije itoke. Alafu pia challenge nyingine labda tu ni hiyo muda kama nilivyosema, kwa sababu mimi ninajaribu kufanya vyote kuajiriwa na kufanya mziki, kwa hiyo kuinvest pia muda katika mziki inahitaji nijisukume zaidi. Hizo ndo challenge zangu mbili kubwa.
Umezungumzia Capital na umesema unafanya kazi. Kwa nini usitoe huku ukaweka huku?
Ndicho ninachofanya, natoa kazini napeleka kwenye mziki, lakini sasa inawezekana project, unajua vitu vizuri vina gharama yake. Kwa hiyo sometimes gharama inakuwa inazidi uwezo, kwa hiyo inabidi kusubiri ujichange, ujichange ndio unapopeleka investment kule.
Okay, umesema una management. Kwa mtu ambaye anakutazama na akataka kufanya kazi na wewe, unadhani ni kitu gani anatakiwa akifate au akizingatie?
Ningependa mtu ambaye anauelewa mziki, mtu ambaye pia sio tu anaelewa mziki lakini anaelewa industry ya mziki. Maana wanasema kuna music alafu kuna music business. Kwa hiyo hivyo vyote viwili awe navyo, lakini pia awe professional. Unajua mtu ambaye anaheshimu kazi na pia anaweza akajituma na mwenye vision kubwa, yani naye pia malengo yake yawe mbali, kwa kusudi tukijoin forces basi tunakuwa tunafika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Binafsi ushafanya jitihada zozote za kutafuta management?
Nimezifanya ndio, lakini hazijafanikiwa mpaka sasa, kwa hiyo campaign bado inaendelea.
Au kuna sehemu ambayo ulikuwa unaiangalia unatamani kwamba kuna mtu fulani nikifanya naye kazi nitafika mbali?
Oh, okay. No, label wise sijaangalia au kusema kwamba eti nimeapply sehemu rasmi nikaomba afu wakaninyima, hapana. Yeah, naangalia tu individually yani.
Wewe unapenda kufanya kazi na watu gani? Kuna management, kuna nini? Kuna labels nyingi Tanzania. Unadhani ni ipi inakufaa?
Sasa hiyo itabidi nikae nao kwamba labda kama tunaweza tukafanya mazungumzo tukaelewana terms kwamba mimi nataka kwenda sehemu fulani, je, nyie kama label mnaona, yani mnataka kazi zenu ziweje, afu kuangalia kama tunaweza tukaoana.
Wewe si unaona kuna kazi ambazo unaziona kwamba kuna watu fulani unaona wamefanikiwa, kazi zao zinafika huku huku, lakini wametokea sehemu fulani.
Yeah.
Ndio nataka kujua kama unatamani kuwa katika hiyo sehemu
Zipo nyingi lakini sijaribie bahati kwanza.
au kuna mazungumzo ambayo yanafanyika.
Yawezekana.
Okay. Kuna msanii aliyewahi kusema, msanii wa kike aliyewahi kusema kuna wasichana ambao waliingia kwenye muziki wakiwa hawana vipaji, lakini baadhi ya vitu vyao ndo vinawafanya wafanikiwe. Let's say kwa mfano wana maumbo mazuri au wana sura nzuri, lakini vipaji halisi wanakuwa hawana. Binafsi yako wewe unaonaje?
Nadhani huo ni mtizamo wake. Nadhani kuna kitu ambacho nimejifunza mimi mwenyewe katika kuingia katika mziki kwamba yeyote ambaye anajaribu au anaufanya mziki kuna kujituma fulani ambako kuna inabidi yani ujitume kusudi ufike pale. Kwa mpaka mtu kuja kutoa mziki sio tu kwamba kama hana kipaji sijui ni maombo au nini, bado ni mtu ambaye ametamani kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sidhani kama tumuondolee heshima kazi yake kama wewe binafsi unadhani kwamba hana kipaji. Unajua hivi vitu ni very personal. Inawezekana huo ndio ukawa ni mtazamo wake, lakini Bado kama amethubutu basi tumpongeze kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Salamu imeshafanya vizuri, watu wamesalimika fresh. Ya pili lini?
Ya pili kwa sasa hivi naangalia kama labda baada ya miezi miwili au moja na nusu hivi tujaliwa.
Kwani tangu hiyo kazi toke stari kama ina mwezi kama na nusu hivi sasa.
Ina mwezi kamili.
Ni mwezi mmoja?
Yeah, ni mwezi mmoja ndio.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo naipa bado muda kwamba ipate rotation nzuri, isambae, watu waifahamu kabla sijatoa kazi nyingine.
Okay.
Yeah.
Changamoto kubwa kwa watoto wa kike kwenye muziki katika media inakuwaga ni nini?
Changamoto kubwa watoto wa kike. Okay. Changamoto ambayo inatajwa sana niseme ni kwamba kuna watu ambao wanaweza wasiangalie kwanza kazi wakafuatisha mambo mengine. Yeah, hiyo ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo inakuwa ngumu.
Mambo mengine mambo gani?
Jazilizia basi. You know. So inakuwa ngumu kwamba sasa kwa sababu inawezekana ni mtu ambaye unatamani ufanye naye kazi, lakini sasa kama ameshaleta mambo, je, una handle vipi? Ndio hapo sasa unahitaji utumie akili vizuri.
Wewe ushakutana na hayo mambo mengine?
Hapana.
Bado. Kwa bado hujakomaa kimuziki kama huja. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako?
Kwanza ni washukuru kwa kupokea nyimbo yangu ya kwanza vizuri, Salam, na ningependa basi waendelee kubaki na mimi ninavyoendelea na hii safari ya muziki kwa sababu ndio nimeanza. Wategemee vitu vizuri kwa sababu nataka kuamini kwamba nimejipanga vizuri. Lakini pia waendelee kunisupport kwa kuzidi kuangalia video ambayo inapatikana YouTube na pia kunifollow Instagram kwa sababu kuna wale mashabiki ambao mimi nawapenda ambao wanakuja DM wanakupa feedback kwamba nyimbo nzuri lakini labda fanya hiki, mimi inanisaidia kunijenga kama msanii. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo navipenda kutoka kwa mashabiki na ningefurahi kama wangeendelea hivyo.
Okay.
Yeah.
Safi.